Iweje mimi leo hii ninapokufuata unisaidie, unaniona mimi kama sijui kitu gani, kisa tu Dodoma ulitaka show nikakunyima? Eh? Nimefanya show mimi Serengeti Festival Dodoma, sijui nimesahau ile show inaitwaje. Dodoma, niko na watu ni mashahidi. Na tena ilikuwa public uzuri. Ashamanga alikuja kukutoa wewe. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug, huku unanong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madi. Na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo na hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Naheshimu media, na hizi media nina uhakika pia vile vile zinajielewa na zinajua sana ninachokiongea. Usitegemee kwamba eti mimi ninavyoongea hapa leo hii uchungu wangu kuna media zingine zitakaa zitanichukia. Labda uendeleze unifanyie figisu, na hiyo pia haitakuwa ajabu kwangu as long as nimeongea ukweli. Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini nini, kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana. Ndio maana unaona kwa sababu nimekunyima unashindwa kunipigia simu, nimeshakufuata nimekuambia, yani mpaka nimekufuata wewe kukuambia boss, nina album ndani ina nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi, I need your support. Mimi nimeplay part yangu, sijawahi kukufuata kukuambia naomba hela ya studio kurekodi hizi nyimbo, sijawahi kukufuata kukuambia sijui nini, sijawahi. Iweje kwenye kitu kizito kama hiki na cha muhimu, mimi kuna nafasi yangu nimefanya, na wewe kama mtu ambaye upo pale na tunaheshimu nafasi yako, hebu iheshimu na wewe. Sasa unafanya nakaa najiuliza kwa nini huyu baba inakuwa mgumu kwangu, lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata. Na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihug, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako. Kwa nini mimi ningeweza kukaa kimya, lakini leo ninaongea kwa sababu peji yako imeposti kitu ambacho ameposti huyo nani ameposti Madi. Mpaka nikasema jamani, na hao nao pia leo ameposti, hauna karibia kufa. Kama karibia kufa jamani, tuambiane, tuagane kama hivi. Lakini najua Mungu wangu achelewi wala akawii, wakati wangu utafika. Kama ninavyokuwa nachelewa mimi kufika sehemu fulani, watu wanakaa nasema Ruby hivi, Ruby hiki, Ruby kile, ni kwa sababu tunawanyima uchi. Tunawanyima uchi. Tunachagua kuwa na watu tunaowapenda na sio kuwa na watu ambao wanataka kutupa kitu kwa sababu ya kitu, na kitu chenyewe ni utu. Ha? No, me I don't do those shit. Hapana, and they know that. Haiwi hivyo babangu, mpaka unaona ninaongea hivi leo. No, yani nitafute kwa upendo na amani na uniulize kwa nini. Na pia ukipenda usinitafute kama ambavyo umenikalia kimya kwenye simu zangu na kila kitu. Mimi kinachoniuma sio kwamba wewe hujataka kunisapoti. Kinachoniuma ni kwamba media yako imeniposti leo na imemalizia kuandika hapo chini kwamba asije akafa ndo mkasema mbona hukumsifia, kitu ambacho mmemquote Madi na nyinyi mmeenda kupost. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho bosi wenu anakifanya. Mimi namfuata namuomba support, lakini yeye anajifanya anaingia huko anatoka huko, simu zangu hazioni. Najua sababu ni nini. Papuchi imekaa pembeni, papuchi imekaa mfuko wa nyuma bro. Mimi nakwambia, and hata sijali na ninashukuru Mungu na ninafurahia hicho kitu. Kama kutokutoka ni kukunyima kei au nini, najua wewe sio Mungu, lakini kitu unachokifanya sio. Support inategemeana na watu, na wewe ndo mtu na mimi ni mtu. Kama ambavyo nilikuwa mtu nyuma, mziki mnene inaanza, naenda nafanya show za laki tano tano zako ambazo hazinifikishi popote, zingeshanitajirisha mpaka leo hii. Tunaangalia kesho.
Tunaangalia kesho. Leo nimeongea kwa sababu kuna siku sitakuwa na hii kauli ya kuongea, na mtawaona hawa wote wakija kwenye msiba wangu. Fukuza, tia mawe, choma, mwaga mafuta taa, na mtakutana na hosia. Yaani bora mkae huko kwenye nyumba zenu, mnyoshe miguu. Simu yangu kama ambavyo uioni hivyo hivyo. Wewe, mimi kinachoniuma ni kwa sababu tulikuwa tunaongeaga vizuri tu, vizuri sana. Vizuri sana tulikuwa tunaongea. I'm sorry, namwangalia na mwanangu. Tulikuwa tunaongea vizuri tu. Lakini kwa nini? Mimi najua mwisho uliishia wapi. Ni pale ambapo nilizima simu nga. Na nilizima kwa sababu niliona huna cha maana unachonisapoti. Kazi kuniambia ambia tu tukutane hivi tukutane. Tena una command. He! Una command. Mama Samia Suluhu Hassan, niko hapa. Hii sio kesi, hii sio big issue. Mimi nimeongea tu kwa ajili ya kilichoandikwa hapo kimeniuma kwa sababu nimekiona kinaandikwa nikiwa bado sijafa, afu mtu anamalizia pale kuandika isije ikawa kesho kafa sijui nini ndio tunaongea. Hapana, nimeumia kwa sababu niko hai, basi na mimi acha niongee kama ambavyo na nyinyi mmeposti nikiwa niko hai kutaka kujisafisha. Sasa msitake kujisafisha kwa hiyo fact yenu hapo chini. Hakuna bosi wenu hataki kunisapoti kwa sababu nadhani sababu mshaielewa, sitaki kuirudia tena. Na hichi kitu tunapitia wasanii wengi wa kike. Tunapitia, nadhani najua mshasikia wasanii wengi wakisema rushwa za ngono. Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba hili swala la rushwa za ngono, rushwa za ngono kwenye masuala yetu ya kazi wasanii wa kike, mama nadhani umeshasikia sana Mheshimiwa Rais wangu. Niko chini ya miguu yako mimi, chini ya miguu yako. Umekuwa ukisapoti watu wenye vipaji tofauti tofauti kwa kuwagusa mpaka kwa ukaribu. Umekuwa ukimsapoti Feitoto tumeona, umeisapoti Yanga tumeona, umesapoti, unaona sapoti vipaji tunajua na tunaona mama. Lakini kuna kitu hatujakimaliza mamangu, na wewe ndio kumaliza kama mwanamke na kama mama. Mimi Mama Samia nakuomba Mheshimiwa Rais, niko chini ya miguu yako. Umeniona nikiimba mbele ya macho yako. Hili swala la rushwa la ngono mama lifanyie kazi kwa ukaribu. Najua tuna viongozi wetu BASATA, COSOTA, wapi wapi, lakini hawa hawawezi kufikia hatua ya kuliona hili kwa ukaribu na kulifanyia kazi moja kwa moja, kwa sababu ni mpaka kila mtu aseme mwenyewe. Sasa mama wewe kaa fikiria, na watu wanajua, wewe wengi sana tumekuwa tukilalamika kuhusu hichi kitu. Wengi sana mamangu. Hii story sio mpya kwa watu, sio mpya hata kwa mashabiki zetu wanaijua, sio mpya mamangu. Tunaomba utusaidie kutafuta namna ya kutoa suluhu kwenye hivi vitu, kwa sababu wakati ambao hawa mabosi wanasapotiwa na serikali katika kazi zao, kampuni zao, lakini kuna wengine wanatudidimiza, wakati na sisi pia tunaweza tukawa sehemu ya mfuko na kuchangia pato la taifa. Lakini sisi ndo tunaokaa tunadidimizwa kisa rushwa za ngono. Sisemi kwamba mimi sijui nini, hapana, kwamba eti sijui anitake sijui nini, hapana. Hapana. Na mimi pia ni mwanamke. Kama unaona mimi ovyo, kuna mtu ananiona yes. Lakini leo hii mimi naongea hapa, kama mdomo wangu utaonekana mbaya sawa, lakini nimejiongelea mimi kwa sababu sitaki unafiki. EFM mmeposti mlichokiposti, futeni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB